Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
You will excuse me, I had a few notes that I wanted to go on record here. I met Kofi after he took over office as the Secretary General of the United Nations by all the national television networks. And I was leading by over 1 million votes when all of a sudden they stopped live broadcast. So the country was actually burning. When they intervened, he visited the then president, had discussions with him, and came to meet with me and my team. So we must get a clear solution. But every conflict has a silver lining. Handshake. We reached a stage where both of us took oaths, the then president and myself.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasafrica Productions, Zanzibar Visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.